Lakini mimi nataka tu kuwaomba wakaaji wa kaunti ya Narok, tumeendelea kuwa na amani ambayo Mungu ametujalia. Siku hizi hapa kwa kaunti ya Narok hatujui kabila gani wewe ni kabila gani. Sisi wote ni Wakenya na tunaendelea vizuri. Na nafikiri mumeona katika kaunti yetu huwezi sikia mambo ya kabila. Kama ni pesa inagawanywa kulingana na ward, na ward inafika, na pesa inafika pale kwa ward. So hii shida tulikuwa nayo zamani, oh, nani Kipsigis, nani Masai, nani Kikuyu, nani Kisii, nani Jaluo, hakuna. Na ndio unaona hata rais wetu ameleta kila mtu pamoja. Wengine wenyu wengi mlikuwa mnasema, oh, kwa nini baba analetwa ndani ya serikali? Tunamleta yeye kwa sababu ni Mkenya. Na ikiwa sisi tumepata hiyo uongozi, ni lazima tulete watu wote. Msimamo wetu ni moja, ya kwamba tuko na kiongozi mmoja ambayo ni William Samoei Ruto, ambaye ndiye anatuongoza huko juu na anajaribu sana kwa kasi, na tuko na deni kubwa. Sasa ukisikia watu wanasema uchumi ni mbaya, sio William. Sasa ukitaka kuuliza, uliza wale walikuwa. Kama ilifanyika ni lazima tulipe kwa sababu yeye ni rais. Na uchumi, tuseme ukweli, saa hizi uchumi imekuwa afadhali kwa sababu unga imerudi kidogo, sio mbaya sana tangu wakati tulichukua. Dola ilikuwa imefika 168, saa hizi ni 128, na labda tutateremsha mpaka iwe 100. Sasa nyinyi mnataka William afanye nini? He's trying, he's doing the best he can. Lakini kuna wakora wanataka kulaumu yeye kwa mambo ambayo sio yeye ndiye amefanya. Unafikiri sisi viongozi wake tutakubali? Hatuwezi kubali. Unaona watoto kama hawa ambayo sisi tumezaa, ati wanaenda kutukana rais, a president, a world president, ati unaenda kutukana, alafu unaenda kuweka kwa sanduku ati amekufa. Hiyo ni nini hiyo? Shetani ashi? Mimi nauliza wewe, hata wewe kama sio rais, uwekwe jeneza ati picha yako ionekane umekufa, unafikiri hiyo ni mzuri? Na mimi nashukuru watoto wa Narok. Hatujaona hiyo tabia sana. Tafadhalini, tunaomba hiyo mambo ya kwenda kuweka watu hizo mambo ya nini sio mzuri. Tafadhalini tu tuheshimiane. Hata kama uheshimu William Ruto, heshimu ofisi ile ako, sababu ni ofisi ya rais. Tuombee serikali yetu kuu ya William Ruto, tuombee serikali yetu ya Narok County, tujiombee kama wananchi ili sisi twende mbele.
Sana Mheshimiwa Deputy Governor. Basi tutasimama kiteleldosi en ireyon.
Chang kemi eneo nebo wardinyon, dispensaries, maternity wards, lagok chesomandos, bursaries chechok.
Sasa unajua hii pesa ni ya wananchi, so mpaka useme ni ngapi unakula. Ndio hiyo. Haya, thank you. Very good.
Aya, ongebe any tugul, ongebe komosin bo hemait asi kenyorun program nekiten nenwach.
Bado tunasalimiana. Mimi kuna machi inaendanga hapo ghetto, na wewe ni mtu wa kazi, si wa vijiji. Sasa naomba gavana ende huko town.
Wazee wa vijiji gani wanafukuza hawa na wagani wana
Wako center wanaambiwa mwende mtu wa town, na mtu wa town
Kwa niaba ya wamama ningeomba kumpatia.
Usitingishwe, tuko pamoja.
awawekee station. Sasa kuna machi zinaenda, bili ilienda juu, nikamwambia gavana atatupea procedure.
Na watu wa eneo hili.
Asante Your Excellency, naambiwa ya kwamba huyu.
Watoto wetu wanaendanga mpaka Sanse.
Wote ambaye wako pamoja nasi siku ya leo. Mimi tulichagua senator, women rep. Rudi 2017 useme nilikuwa wapi? Utaingia tu tunatoa.
Alafu tulieleza ni wamama wanazaa, si vijana.
Asante. Kale makiistoegei kotor kong'et in.
Na wazazi.
Na kazi kidogo imekuwa ngumu kupatikana. Kwa sababu nilijua utakuja hapa leo sasa.
Excellency, ningependa pia kumuita
Our MCA, nataka nichukue nafasi hii na kutuletea mradi wa daraja kama hii, hiyo shed pande ingine hatuna hiyo shed.